Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kimefurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hakika wema na fadhili. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Oh, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aliyekuwa mahali hapa sema amen.
Amen.
Uko mzima sema asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Chapesa kwa mazuri kama si yako chini tu. Chapesa kwa mazuri kaa chini kwa utukufu wa Mungu. Amen, amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunatamani kusema kuhusu mafuta ya kibali cha Bwana. Amen, amen. Mafuta ya kibali cha Bwana. Lakini mafuta haya ya kibali cha Bwana kusema iguse mtu mmoja katika siku ya leo ni yale ambayo mchungaji amesema leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni yale ambayo mchungaji amesema mahali hapa. Sasa usifanye kuwa Mungu, mtu wa Mungu. Amen, amen. Usifanye kuwa Mungu. Watani kwa mahali hapa nafuata maongezi yote ya mchungaji. Nafuata isa alianza mwanzo mpaka mwisho. Sasa nasikia kwamba mchungaji aliingia msomo langu. Unaingia msomo langu. Sasa najiuliza nibadilishe somo ama niendelee somo?
Endelea baba.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu amepeleka neema nikiwa kwa mahali hapa somo naweza kuja hapa na nabadilisha na tunaenda tu. Kwa utukufu wa Mungu, mimi ni mhubiri. Amen, amen. Sasa hiyo ni Mungu amenipea. Amen, amen. Lakini yote tayari mchungaji amesema hapa. Haleluya. Anakusema upate mafuta ya kibali cha Bwana ni kwanza uheshimu mambo ambayo mchungaji amesema mahali hapa. Sasa hii mafuta haishiki mtu kama uheshimu. Haleluya. Hii mafuta haikushiki mtu wa Mungu kama uheshimu. Lakini ukiheshimu mafuta haya lazima itembee na wewe.
Hallelujah.
Amen, amen. Lazima ikutoe mahali fulani kuingize mahali fulani. Maana Biblia inasema kwamba niliwaita ili msonge mbele, niwaingize katika utukufu hadi utukufu, hatua ya kwanza hadi hatua ingine. Amen, amen. Sasa Zaburi ya Daudi. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Ya kwamba umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili za Bwana. Yaani maisha kwamba ukiwa katika mateso lazima wema wa Bwana utembee na wewe. Katika furaha wema wa Bwana lazima utembee na wewe. Katika hali yote utakuwa lazima wema utembee na wewe. Amen, amen. Sasa Daudi amesema nini kwa sababu gani? Sababu alipotazama katika maisha yake alikuwa mpambanaji. Amen, amen. Mpambanaji. Na Israeli ilikuwa na maadui kibao.
Amen.
Haleluya. Sasa ile maadui ambayo walikuwa na Israeli, Daudi akamwambia niwapige maadui. Mungu anasimama piga maadui. Anapiga maadui kwa amri ya nani? Amri ya Mungu. Amen, amen. Sasa kazi ya adui ni kwamba alitamani aibishe maisha ya Daudi, wala ateke Israeli, wala aanguze Israeli. Lakini Mungu wa Daudi alikuwa akisimama usiku na mchana juu ya Israeli.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Sasa mtu wa Mungu, unapokuwa na maadui ama ukiwa na adui, hii chakula haitaandaliwa mbele yako. Amen, amen. Haleluya. Chakula hii haiandaliwi. So lazima kwanza uwe hauna adui, lakini uwe na maadui ambao wanakupiganisha usiku na mchana, ili Mungu andae meza hii mbele yao. Wale waliokudharau wanatamani waibike, lazima Mungu andae meza mbele yao, waangalie maisha yako usiku na mchana, maisha yako ikiendelea mbele. Amen, amen. Haleluya. Sasa haya mafuta ambayo Bwana aliyatia juu ya maisha ya Daudi yalikuwa ni mafuta gani? Amen, amen. Sasa asubuhi ya leo kuna mafuta inakunukia huko mahali hapa.
Amen.
Kuna mafuta inakunukia mahali hapa. Na hii mafuta inakunukia mahali hapa inatamani kupatia kibali mbele za Mungu. Amen, amen. Sasa mtu wa Mungu unakikosa kibali unaibika. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia kwa kitu kimoja. Angalia Abraham. Amen, amen.
Amen.
Abraham alioa akiwa ngapi? Abraham alioa akiwa ngapi? Abraham alioa akiwa ngapi wapendwa? Wakiwa
Tatu.
alikuwa zaidi ya mmoja, si ndio? Sara na nani? Na Ketura, si ndio?
Na Ketura ya.
Amen, amen. Lakini kulikuwa mke ambaye Sara alifanya nini? Sara alifanya nini? Alisukuma kwa Abrahamu. Amen, amen. Chukua huyu kijakazi wangu ambaye aitwa Ajiri. Amen, amen. Ingia kwa Ajiri uzae na Ajiri, maana naona kwa Mungu wako anima uzazi. Angalia Sara anaambia Abrahamu. Amen, amen. Papa, Sara anaambia Abrahamu, Mungu wako ananiima uzazi. Mungu wako amesema uongo ya kwamba alisema kwamba atakuinua, lakini mpaka sasa miaka 10 ya unyumba na wewe hakuna kichezo cha nini cha mtoto. These are 10 years hakuna mtoto. Amen, amen. Na Mungu alisema, Mungu alisema, Mungu alifanya alisema. Na Biblia inasema kwamba akisema lazima atimie. Asa Mungu miaka ikaenda kwenda mbele, miaka 10 Sara hakuna kiche, mpaka imani ikakatika, akacheza imani kacheza, akaambia bwana yangu, Mungu amesema uongo, ingia kwa Ajiri, chukua Ajiri uzae na Ajiri. Mwaka wa 11 ya ndoa. Amen, amen. Asa mwaka wa 11 Abraham akaingia kwa Ajiri. Siku Abraham aliingia kwa Ajiri, ile ile siku aliingia kwa Ajiri, Ajiri akawa na nini na? Amen, amen. Siku ile ile aliingia Ajiri nini? Ujauzito. Haleluya. Haleluya. Sasa nani Ajiri, nani Abraham? Haleluya. Asa Abraham ni mfano wa Mungu. Mungu aliishi na Israeli miaka 10 hakuna kichezo. Amen, amen. These are 10 years iko na Israeli hakuna mwana. Lakini Israeli akaambia Mungu hivi, geukia mataifa ambayo ni Ajiri. Ajiri alikuwa ni Misri. Amen, amen. Sasa geukia mataifa, unapogeukia mataifa chukua mtoto. Sasa wakati Abraham aliingia kwa mataifa, yani Mungu kuingia kwa mataifa, mataifa ikafanya nini? Ikazaa. Sababu gani? Taifa liliheshimu kanuni na desturi za Mungu. Ingawaje alikuwa taifa, lakini aliheshimu kanuni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Sasa ikiwa kuna taifa ukiheshimu kanuni, baraka hizi, mafuta haya iko na wewe. Amen, amen. Lakini kama uheshimu kanuni, miaka 10 ya mateso kama Sarai. Haleluya. 10 years ya mateso kama Sarai. Lakini ukiheshimu kanuni kama mataifa, maana Ajiri alikuwa ni mataifa. Nani Mumisri. Na tunasema wa Misri watu ambao hawaokoki. Lakini waliheshimu. Huyo Ajiri aliheshimu kanuni. Ile siku Sara Abraham aliingia kwake, na siku mimba ikawa. Amen, amen. Hiyo siku utaheshimu kanuni mtu wa Mungu, leo siku mambo yatabadilika katika maisha yako.
Amen.
Yes.
Lakini kama uheshimu kanuni, mambo haibadiliki kwako. Utangangana. Nairobi mtangangana. Haleluya. Nairobi mtangangana. Amen, amen. Mtafanya watumishi wa kwa Mungu amesema hapa. Kwa Mungu, mbona vile tukiwa mbona vya bongo hapa. Amen, amen. Sababu gani? Hatuheshimu kanuni. Amen, amen. Yakobo alikuwa na wake wangapi? Amen, amen. Wake wangapi? Nani? Rachel na nani na Lea. Amen, amen. Rachel na Lea. Asa Yakobo alingangana katika maisha yake. Miaka 7 anapata Rachel, Lea. Miaka 7 anapata na miaka 14 ili apate wake wangapi? Wake wawili. Kama nani? Kama nani? Tuseme mzuri. Kama nani? Babu yake nani? Abraham. Tuseme mzuri wapendwa. Haleluya.
Amen.
Alingangana 14 ans, miaka 14. Isaka alikuwa na wake wangapi? Isaka wake wangapi Isaka? Wake wangapi? One wife. Nani?
Rebeka. Amen, amen. Isaka alikuwa na mke mmoja ambaye alikuwa Rebeka. Sasa tazama mafuta ya Abraham, mafuta ya Yakobo, mafuta ya Isaka ilikuwaje? Amen, amen. Sasa Abraham alingangana na Israeli, Sarai. Yakobo alingangana, lakini Isaka,
Mm.
Isaka,
Yes.
Isaka juu ya kuheshimu kanuni za Mungu, yeye akungangana, yeye hakutoa jasho.
Yes.
Mafuta haya yalitembea na Isaka tofauti na Abraham, tofauti na Yakobo. Amen, amen. Haleluya. Sasa natamani mafuta ya Isaka inukie mtu mmoja.
Amen.
Leo inukie mafuta ya Isaka. Lakini mtu ambaye ataheshimu kanuni.
Amen. Amen.
Amen, amen. Ndogo sana yetu, inaweza ni logo ya Ebeneza. Amen, amen. Naangalia church. Sasa ndio ni Ebeneza. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mafuta tatu ya Isaka. Mwanzo 26:12. Fuata ni kitu kidogo tu. 12 Mwanzo 26, 26, 26, 12. Twende Mwanzo. Inasema nini?
Mwanzo 26:12.
Inasema nini? Twende.
Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Biblia inasema Isaka baba pole pole.
Amen.
Twende pole pole. Nataka tuasikie. Mimi nasema hivi mambo mchungaji anasema. Mchungaji anasema haiko mimi. Amen, amen.
Amen.
Na hatukuwa naye fasi moja. Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa siku nilikuja hapa nikaingia hapa. Maana niko na fie wangu nakaa hapa, ule fie wangu pale, ule ni fie wangu. Ule ni Amen, amen.
Amen.
Mara kwanza akasema acha niende mkanisa la fie la Mama Florence.
Mm.
Maana kuna kanisa ilikuwa inanialika hapa. Kuna kanisa imenialika, hata ingine sasa haina tena, sababu narudia sasa narudia. Amen, amen. Akasema hata niingie mkanisa la Mama Florence. Ndio wakati nilijua mchunga.
Yes.
Nikasikia roho yangu kama ni roho ya Daudi ikaambatana na yeye.
Amen.
Amen, amen. Roho ikaambatana hivi na kuandaa mkutano mkubwa.
Ndio.
Tunaandaa mkutano kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mama atakuachilie.
Amen.
Mama sikualebani, akuache ukuye tu.
Amen.
Tuandae mkutano. Amen, amen.
Yes.
Amen.
Roho yangu ikaambatana na roho yake. Nikasema ndaingia. Leo nilikuwa kuna wapi? Kwa ngige ningeenda leo. Akasema mchungaji, maana siku zangu zinaisha sasa nikiwa kwako leo, mardi nifanye leo.
Yes.
Nikapiga yule mchungaji kule, utanisikiza, utanihurumia mimi nachomoka. Ingine mwaka kesho. Amen, amen.
Amen.
Sio baba, sio twende.
Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapanda mwaka ule
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Mwaka ule ule ambaye Isaka alipanda mbegu, vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki Isaka.
vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki
Yes.
Kuna nchi ya kigeni Bwana akambariki nani?
Isaka.
Isaka. Amen, amen.
Amen.
Katika mwaka ule ule ambaye Isaka alipanda mbegu, katika mwaka ule ule ambaye Abraham aliingia kwa ajili ya Mumisri. Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Mumisri ajili. Mwaka ambao Isaka alipanda mbegu katika nchi ya Ufilistia, mwaka ule ule Isaka akapata mbegu mia.
Yes.
Mia. Mbegu ikakuwa ni mbegu ambayo ikazaana. Sababu Isaka aliamini Mungu wa mbinguni na kutembea kanuni ya Mungu. Sasa mafuta ya kwanza ya Isaka ilikuwa ni mafuta ya kwenda haraka. Amen, amen.
Amen.
Mafuta ya kwenda haraka. Yaani mambo ya Isaka itembea haraka haraka.
Yes.
Isaka akungangana. Watu wa Mungu unaopanda mbegu ndani ya Mungu, mambo yako lazima iende haraka haraka.
Yes.
Maisha yako itaenda haraka haraka.
Yeah.
Kazi itakuwa ni sehemu yako, hautafungwa wewe.
Yes.
Maisha yako lazima ifunguliwe, iende haraka haraka.
Yes.
Biashara yako mama itaenda haraka haraka. Mambo yako huko mahali hapa itaenda haraka haraka.
Yes. Oh. Yes.
Ujua kwamba mtu wa Mungu utapanda.
Yes.
Yes, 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 yes. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Condition moja, one condition.
Yes.
Kama utapanda mbegu, hii mafuta ya Isaka ni sehemu yako. Isaka alikuwa mtu kama na wewe, lakini mtu ambaye alimheshimu Mungu, kanuni za Mungu Isaka aliheshimu. Hata moja ya kumi Isaka alitoa mtu wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu alitazama moja ya kumi ya Isaka. Mtu wa Mungu, unamjua Mungu wewe? Unamfahamu Mungu?
Ndio.
Mungu aliona moja ya kumi ya Isaka akasema wewe ungangani. Amen, amen.
Amen.
Yakobo alingangana, Abrahamu alingangana, lakini wewe kwenye nchi ya kigeni hautangangana. Lazima mambo yako yende. Ah, haleluya. Haleluya. Mambo yako lazima iende haraka haraka. Sasa mambo yangu itaenda haraka haraka. Nitangazie mtu mmoja asubuhi ya leo. Nikutabirie huko mahali hapa. Mambo yako yamefungwa, maisha yako yamefungwa, maisha yako yaendeki, mambo yako yaendeki. Lakini asubuhi ya leo kama nabii wa Mungu nafungua maisha yako itembee haraka haraka. Amen, amen. Adui wako washangae.
Ndio.
Adui wanakusumbua usiku na mchana, wachawi wa familia yako, wachawi wa familia yako washangae wakiona mambo yako ikienda haraka haraka, wafue kulia kushoto.
Ndio.
Mungu wa mbinguni afungue ili ukule nyama wakitazama hivi.
Yes.
Halo, halo, waandaa meza mbele ya watesi wako.
Hello. Hello.
Watesi ni wakina nani? Watesi ni maadui, watesi ni wachawi, watesi ni wadamu wabaya, watesi ni watu ambao hawakupendi, watu ambao usiku na mchana wanakosa amani.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio.
Hao ndio watesi. Lakini Mungu wa mbinguni lazima aandae meza mbele ya hao watesi na kusoma maisha yako, ili maisha yako.
Hallelujah. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Friend, maisha yako ende haraka haraka.
Amen.
Mambo yako ende haraka haraka.
Amen.
Mambo yako ende.
Haraka haraka.
Nasema hivi, mambo yako ifanye nini? Itembee haraka haraka. Watesi washangae.
Ndio.
Ah, Mungu akubariki kama mtu wa Mungu. Amen, amen. Amen. Watesi washangae. Adui zako washangae.
Amen.
Wachawi wa jamaa yako washangae.
Amen.
Wakiangalia jinsi mambo yako ikitembea kwa haraka. Mungu akubariki mama.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Ingawaje unazungukwa na maadui.
Ndio.
Usiku na mchana unazungukwa na maadui. Ukipiga hivi maadui ndio mbele yako. Ukienda huko ni maadui. Lakini sikia kwambie, lazima Mungu wa mbinguni andae meza mbele ya watesi wako.
Amen.
Wiki hii, leo hii, lazima Mungu aandae meza mbele ya watesi wako.
Ndio. Amen.
Leo lazima kuwe surprise.
Hallelujah.
Mungu a surprise, a surprise maisha yako kijana.
Ndio.
Mungu a surprise, akusurprise wewe ambao uko mahali hapa, ili watesi wako washangae, adui zako washangae, waliofunga maisha yako siku ya leo, maisha yako yaachilie iende haraka haraka.
Amen.
Mambo yabadilika.
Ndio.
Mambo,
Badilika.
nasema mambo,
Mambo yabadilika.
naona mambo yamebadilika.
Yabadilika kwa ajili yako.
Naona mambo yamebadilika.
Yabadilika kwa wema.
Naona mambo yamebadilika.
Yabadilika kwa wema.
Ai, naona mambo yamebadilika.
Yabadilika kwa wema.
Naona mambo yamebadilika. Hey! Naona mambo yamebadilika. Yesu! Ai, naona mambo yamebadilika.
Yabadilika kwa wema.
Naona mambo yamebadilika. Wakanisa, naona mambo yamebadilika. Tete power, naona mambo yamebadilika. Acha naona mambo yamebadilika. Naona mambo yamebadilika. Naona mambo yamebadilika. Yesu. Naona mambo yamebadilika.
Yabadilika kwa wema.
Ai, naona mambo yamebadilika.
Yabadilika kwa wema.
Ai, naona mambo yamebadilika. Naona mambo yamebadilika. Naona mambo yamebadilika.
Mambo.
Yabadilika kwa wema wako.
Ai, maisha yako imebadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Naona mambo yamebadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Nikutabirie uko mahali hapa. Amen, amen. Wako mahali hapa nikutabirie muujiza.
Hallelujah.
Nikutangazie makuu ya Bwana. Ya kwamba wiki hii kama aishivyo Mungu wa mbinguni, kama Mungu aishivyo mbinguni, na kama Roho wa Bwana uko mahali hapa kwenye kanisa la Church Power, wiki hii Mungu wa mbinguni, mafuta ya Isaka itembee na wewe, mambo yako ikwende haraka haraka, maisha yako ibadilike, hali yako ibadilike, kazi yako ibadilike, biashara yako ibadilike, business yako isonge mbele, mambo yako iendelee, mambo yako iendelee hatua kwa hatua. Haleluya, haleluya. Wiki Mungu akuingize mwingine tukufu.
Amen.
Pana mwingine glory, pana mwingine level, ingia mtukufu hadi utukufu. Mungu wa Elisha akutendee hii.
Amen.
Mungu wa Elisha, Mungu wa malaika wa kanisa, Mungu wa malaika wa kanisa, huyu malaika wa kanisa, huyu malaika wa kanisa, huyu malaika wa kanisa, Mungu wa malaika abadilishe story yako.
Amen. Amen.
Mungu wa malaika akutende mema. Mungu wa malaika mambo yako iende haraka haraka, isonge haraka haraka, upande mbegu kwa mwaka huu, mwaka huyu huyu 2021, 2021, hapana 22, nasema 2021. Amen, amen. Mwaka wa 11, mwaka wa 11 ajili. Mwaka wa ngapi? Wa 11 Ajili akachukua ujauzito. Mungu akamkumbuka Ajili ambaye alikuwa mataifa, na wewe ni Ajili. Mwaka wa 11 Mungu akukumbuke asubuhi ya leo. Mwaka huu, mwezi huu, Novemba, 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 sikia Novemba, Novemba sikia, Novemba sikia, 2021 Novemba 27, Novemba sikia, Novemba. Asubuhi ya leo Mungu wa Elisha akutende mema. Asubuhi ya leo Mungu wa Elisha, mwaka huu, mwezi huu, tariki ya leo, mambo yako iende haraka haraka, mambo yako isonge mbele. Sema naamini mambo haya.
Receive it. Oh, glory.
Sema na receive.
Kambo sorobo santa kaba.
Sema na receive.
Ayakailere zikaya.
Haleluya. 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 Meza inaandaliwa. Amen, amen. Meza inaandaliwa kwa ajili yako. Mama mko mahali ya wageni, mlifaa vyema mkuu ya leo, na Mungu ana sababu kuleta mahali hapa, na kama na maono mazuri na kama na roho wa Mungu, mubaki hapa. Amen, amen. Mambo haya yatendeke kwako, Mungu wa ubao afanye kitu kwako. Hii Novemba hii, nasema hii Novemba, before uingie mwaka kesho, utaingia na kitu kikubwa. Mwaka kesho unaingia na majina. Amen, amen. Amen, amen. Angalia mafuta ya pili ya Isaka. Mafuta ngapi? Ya pili ya Isaka. Hiyo pa, amen, amen. Hiyo basi ya kwamba mafuta ya pili ya Isaka ni mafuta ya ukubwa zaidi. Mafuta nini? Ya ukubwa. Mungu wa mbinguni akupe ukubwa zaidi kwa mwaka huu. Mafuta ya ukubwa zaidi iwe kwa ajili yako. Unapokea mafuta ya ukubwa zaidi.
Receive it.
Pokea mafuta makubwa zaidi.
I receive it. I receive it.
Amen.
Oh.
Mafuta ya ukubwa. Haleluya. Mafuta ya ukubwa. Yesu. Hii kanisa iwe kubwa zaidi.
Amen.
Church power.
Hey, hey.
Panuka. Church power.
Oh.
Panuka.
Hallelujah.
Church power.
Ni lazima.
Zapanuka, mafuta kubwa zaidi iwe mahali hapa, mafuta kubwa zaidi itembee na wewe, itembee na wewe, itembee na wewe.
Hakuna mambo ya
Kwako mko mahali hapa ni kama ndoto kwako, naona kama ndoto,
kumbe ndivyo.
kumbe ndivyo ulivyo. Oh. Nilidhani nachanganyikiwa kwa kuona, kumbe
Haleluya. Oh.
hakuna matata. Aye,
Ndivyo ulivyo.
ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Yesu, Yesu, tunasema tena, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Titi, ti, ti, ti. Watake wasitake Baba, ndivyo. Wapinge wasipinge, ndivyo ulivyo. Baba, tunasema mafuta ya ukubwa zaidi akamate huko hapa. Nasema tena dada, nasema ndivyo ulivyo. Wachawi watake wasitake, wapende wasipende, ndivyo ulivyo. Hey! Angalia, by power, by force, by power, by force, mafuta kubwa zaidi yatembea na wewe, mafuta kubwa zaidi kazi yako, mafuta kubwa zaidi itembee na wewe, iwe sehemu yako siku ya leo, mwezi huu, hii mafuta iwe sehemu yako by power.
Hey, hey.
Yes.
Lazima kieleweke.
I see.
Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia, angalia, nasema hivi, by power, by force. Nikisema by force, yani watangangana, bakushikilie, bafunge nyota yako, bafunge anga yako, bafunge nani yako, watakangana.
Amen. Amen. Amen.
Lakini asubuhi ya leo, maana Mungu wetu ana nguvu kuliko wao, by power, by force, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo njia lazima ipatikane. Asubuhi ya leo njia lazima ipatikane. Mafuta ya kubwa zaidi itafungua njia na iwe sehemu yako. Uipokee, uipokee, uipokee. Hii mafuta ya kubwa zaidi iwe sehemu yako. Pokea katika jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Angalia kama ufunuo kidogo, ufunuo. Ufunuo kidogo, angalia. Wanaweza bakabadili nyumba yako. Amen, amen. Wanaweza bakabadili jina lako. Amen, amen. Lakini kibali cha Bwana, nasema vizuri, kibali cha Bwana hata waseme namna gani hawawezi kubadilisha.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Amen, amen. Nasema kibali cha Bwana, watake wasitake, hawawezi wakabadilisha kibali cha Bwana, kwa kuwa Bwana yuko upande wako. Bwana yuko upande wako. Kibali cha Bwana juu ya maisha yako hawatabadilisha, hawatabadilisha. Kibali hiki lazima kitoke leo mahali hapa, kitembee na wewe sehemu zote. Mahali utakuwa na kibali. Ukienda kule uko na kibali, ukiwa hapa uko na kibali, uende mahali wapi upande wako.
Hallelujah.
Sasa napokea kwa jina la Yesu.
I receive it.
Sasa napokea kwa jina la Yesu.
Je reçois au nom de Jésus.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Hata wabadili dokima yako, document zako, waambie ina shida.
Ndio.
Amen.
Amen, Baba.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba yako waibadilishe, sema haina shida, haina problem.
Ndio. Ndio.
Favor.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Majina yako yamebadilika, sema haina shida.
Haina shida.
Sio problem jina yako ibadilishe. Sio problem nyumba yako ibadilishe. Sio problem sio problem. Nasema sio problem. Amen amen.
Amen.
Amen amen.
Amen.
Lakini kibali cha Bwana bakipeleka nyumba, kibali cha Bwana balipeleka moja, kibali kinapata 10.
Mm.
Amen amen.
Amen.
Balipeleka moja, lakini kibali cha Bwana kinakupea ngapi?
Mm.
10.
Amen.
Amen amen. Angalia, mafuta ya kibali cha Bwana ni upande wako, ni sehemu yako.
Ndio.
Amen. Amen amen.
Amen.
Sikia swali la mwisho nimalize tuombe Mungu. Amen amen. Mafuta ya tatu ya Isaka, ya tatu ya Isaka. Mafuta ngapi ya tatu? Kuna nchi ya Ufilistia. Amen amen.
Amen.
Kwa mfalme Abimeleki.
Mm.
Haleluya. Ni mafuta ya kupakwa maradufu. Mafuta ya kupakwa mara ngapi? Unajua maana yake? Kupakwa maana. Unajua maana ndio mafuta ya kupakwa maradufu ni hivi. Mbele za Mungu utakuwa na kibali. Amen. Mbele za Mungu utakuwa na kibali. Na kibali. Na mbele za wanadamu lazima uwe na kibali. Haleluya. Mafuta ya kupakwa mara ngapi? Mbele za Mungu kibali na mbele za wanadamu kibali. Yaani hapa hivi uko na kibali, hivi kibali. Na ndio msalaba wa Yesu ulikuwa nini? Ulikuwa na mtu yuko hivi, mtu yuko hivi, na mwingine mtu yuko hivi. Amen amen. Haleluya. Hii mtu inapanda hivi na ingine iko hivi. Yaani ni kwa huyu mwanadamu huyu ako na kibali nani? Ako na kibali na Mungu, na pia ako na kibali na nani? Na wanadamu. Ili mafuta ya kupaka maradufu. Amen amen. Ukiwa na kibali mbele za Mungu, lazima mwanadamu utakuwa na kibali tu mbele za nani? Mbele za wanadamu, lazima tu.
Amen. Yes.
Haleluya. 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 Tafuta kibali. Mafuta ya kupaka mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi?
Maradufu.
Ndio say everything double double. Everything double double. Kila kitu mbili mbili.
Kila kitu mbili mbili.
Kila kitu mbili mbili.
Kila kitu mbili mbili.
Sio mpaka vile. Sio mpaka hivyo. Sio mpaka hivyo. Ya mafuta ya kupaka mara ngapi? Kupaka maradufu. Yaani kibali mbele za Mungu.